Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, wa yauma yunadihim fayaqulu aina shurakai alladhina kuntum, wako wapi wale wenye mkidai hawa ndio viongozi, hawa ndio kadhaa, hawa ndio kadhaa, wako wamejifita, kila mmoja amejifita. Qala alladhina haqqa alaihimul qawlu, wakasema wale ambao kwamba imepasa juu yao adhabu, yani wao wamestahiki wapewe adhabu, waadhibiwe. Umefahamu ha? Wale ambao kwamba wastahiki waadhibiwe. Ehe, sikiza jamanini, haya maelezo anayoyazungumza Mwenyezi Mungu ni lazima kila mmoja katika sisi, ikiwa ni yeye imestahiki, Mwenyezi Mungu asitujalie sisi wala familia yetu. Lakini ukiwa wewe hukufuata maamrisho yatakikanayo, hukuepuka makatazo yatakikanayo, Mwenyezi Mungu anayesema wazi hapa, qala alladhina haqqa alaihimul qawl. Nini maana haqqa alaihimul qawl? Yani imelazimu wao lazima waingie motoni. Kwa nini wawe lazima waingie motoni? Kwa sababu hawakumtii Mola, hawakumsikiliza, hawakufuata maelekezo yake. Rabbana, manake e Mola wetu, haulai alladhina aghwaina, hawa ndio wale ambao kwamba aghwaina, tumewapoteza. Wenyewe watakuwa wakisema hawa ndio tulikiwaambia, jamani, tufuateni sisi, twendeni huku, tufanyeni hili, tufanyeni, ni muhimu katika maisha yako. Yaani mtu huja akakwambia siasa yako, kura yako, maisha yako. Yahi, maisha yako ni ibada yako. Usiamini anayekwambia kura yako ndio maisha, ibada yako ndio maisha yako. Kwani wewe hapa duniani tusemeni kweli, yule alioishi hapa duniani na matatizo kila aina, mwishowe hufanya nini? Hufa. Tumekubaliana hapo? Na yule anaishi kwa kila aina starehe, wala hakuna huyo. Yule atakaye kuishi kwa kila aina starehe, mwishowe si kile kisiwa kile ankuloia cha Amerika, kile kisiwa Epstein, ndio hilo hilo, chukua hivyo hivyo, ndivyo sivyo, Epstein. Si kulikuwa kuna mwenyewe aliweka kisiwa cha starehe, uko wae? Uko wapi eh? Ashakufa. Una zaidi hapo? Ile mizee mingine, mizee ketize kwenye wheelchair, guu chembe cha Swahili, guu kaburini. Saizi pae pengine naye pia ashakufa, ataka starehe ya kula matiti ya wanawake, amekufa. Na yule ambaye kwamba hula taka, hula chakula cha takani atakufa. Lakini kiama kesho, kiama kesho, vipi huyo aliokuwa ameishi katika dhiki? Unajua Mtume swalla sallam asema yuta siku ya kiyama, baada ya watu kuhesabiwa, haya wapeponi nendani, wa motoni Mwenyezi Mungu asitujalie nendani. Mtume swalla sallam asawirisha sasa haya mandhari, yuta bi an'umi ahli dunya fi nar, yule alikuwa kwa akiishi na starehe, kila aina starehe, akitaka kusafiri mwenyewe ana jeti yake, akitaka kwenda mahala sijui ana chopa yake, sijui akitaka kwenda yeye hajui foleni, hajui jam, yeye ni ndege tua hapa, ndege tua, ana ndege mpaka za kutua yule miti. Kuna la zaidi? Kuna la zaidi? Baada ya kuingia peponi kwa dakika 5, fadhali. Sia, maona watu namna hiyo. Sasa kuna watu hapa waona wamekuya hapa ni kula pare tu, Hawana lingine, ukwambia raha jipe. Sasa wao wana wameitwa hapa wale raha tu. Sasa Mtume swalla sallam aswawirisha sema ule alikuwa kwa akiwa na starehe duniani, lakini kumbe miskini mwishowe wa kuingia motoni. Mwenyezi Mungu atuepushe. Allahumma ajirna minan nari. Aulizwe, sikia, huyu mtu ameishi na starehe, aulizwe hal marra alaika naimun fi dunya, je, wewe uliishi kwa starehe duniani? Mimi kizaliwa nimezaliwa kwenye mateso, mesahau yote. Mimi siku nilipozaliwa, kizaliwa, nimezaliwa nyumba ya mateso, nimelelewa kimateso, nimeishi kwa mateso mpaka nimekufa kwa mateso. Picha hii, picha hii. Nyi mwajua kuna watu hulinda nyumba wana miaka zaidi ya 30 hawamuona mwenye ile nyumba. Akiulizwa kwa nini, asema yuwaja na helikopta akatua yula dari kutoka kwa helikopta yula dari. Mimi simu, ana miaka 30 hamuhisi mwenye yeye, kazi yake hulinda geti kwamba kuna wageni, akapewa oda, kuna wageni waje wataingia, kuna wageni watatoka, lakini mwenye nyumba simuyui, hayajaliwa kupita hapa getini. Ana ndege zake uziketizie, hii ya kwenda Marikiti, hii ya kwenda Changamwe, hata kwenda Nairobi, hii kubwa zaidi ya kwenda Nairobi. Kuna ndege sakafuni zimepangana tele. Yake kuna watu wana maisha ya jeuri hapa duniani. Sasa mtu kama huyu kiyama amehukumiwa wa motoni, hataulizwa, je, wewe uliishi na starehe duniani? Mimi nilikuwa ukiishi kibarani kule kwenye taka. Wewe picha hii CCTV za Mungu, suhusi wewe aone haya. Kisha Mtume swalla sallam atuambie kuletwe ule mtu ambaye kwamba duniani ilikuwa anaishi maisha mabaya mabaya, yani wewe swawirisha maisha mabaya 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 mpaka mwisho hapa duniani, lakini kumbe kwa Mwenyezi Mungu ana cheo, akatiwa peponi. Aulizwe, hal marra bika busun fi dunya, wewe uliishi na matatizo? Mimi nikizaliwa nimezaliwa mahala raha ustarehe, nimelelewa raha, yani amesahau dhiki. Subhanallah, angalia, hii ndiyo neema kweli. Neema kweli hudhihiri siku hiyo yo. Kuna watu wajigamba wana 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 wana. Suala jiulize, haya ulionayo hapa utayapata huko? Chochote kiwa hukipati huko, wallahi hufai kujifakharisha nacho. Chochote utakachokuwa wewe akipata hapa, chochote ambacho utakuwa wewe akipata hapa, usijifakhirishe nacho huko dunia. Kiwa hukipati akhira, hufai kujifakhirisha nacho. Na cha ajabu kwamba kuna watu hawaoni kitu cha kujigamba nacho ila dunia. Wama alhayatu dunya illa mataul. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hii aya si usoma sana iye. Kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari. Hapo sasa yenda huku, stop basi hapo. Faman zuhziha 'anil nari, ona hapa kitu mwanadamu atakaishi akikifikiria namna gani ataepushwa na moto. Faman zuhziha 'anil nari, yoyote atakayekuepushwa na moto. Faman zima hii kubwa. Faman zuhziha 'anil nari, atakayekuepushwa na adhabu ya moto. Wa udkhila aljanna, wa udkhila aljanna, akawa atatiwa peponi. Hapa ndo mahala tusimame.
Kuepushwa na adhabu ya moto vipi? Ni kuepushwa na mambo yenye kusababisha kuingia. Jamani, kila mmoja achukue hii, ajiangalie, mimi kwenye kusengenya watu vipi? Mimi kwenye kula mali ya watu vipi? Mimi kwenye kunyang'anya watu vipi? Mimi kwenye kudharau watu vipi? Mimi Mungu akikuepusha wewe na haki za watu. Wajua haki ni mbili, haki baina yako wewe na nani? Allah. Na haqullah, na haki yoyote ambayo kwamba haina fungamano na mja ndani yake. Haqullah mabniyun ala almusamaha, haki za Mungu zimejengwa kwamba Mungu apenda kufanya nini? Kusamehe. Kuna na haqu nasi, umemsengenya mtu, umemnyang'anya mtu, umemdhulumu mtu, umemdharau mtu, umemkejeli mtu, umemfedhehi mtu, umemwazirisha mtu, umemwaibisha mtu. Haqu nasi mabniyun ala almushaha, haki za watu zimejengwa kimaumbile, watu kudaiana. Asli ya mwanadamu hapendi kusamehe, haswa wakati akijua kwamba sina nyingine ila ni hili. Kwa mfano, umesafiri wewe, uko Nairobi, umejepewa, huna chochote, ukamwona unamdai, huwa umeona nini? Wewe umesafiri, umejepewa kila chako, mara umemwona rafiki yako ambaye wewe mtu ambaye wewe wamdai. Wajua maana kujepewa? Umeibiwa kila kitu, ndai kushishie, hujui utalala wapi. Mara ametokea mtu wewe wamdai, hele naambia utaona raha kiasi gani? Waweza kumwambia bwana nakudai, lakini wewe endelea, mimi nitalala ndiani, mimi nitaketi ndiani, nitakunya ndiani. Utamwambia namna hiyo, bwana sikiliza, siku zote nakudai lakini sijakwambia, lakini sasa nataka pesa yangu. Kwa nini? Kwa sababu sasa ni nini? Emergency. Kiama hakuna tena lugha za oi, vipi bado zile pesa? Ya Rabbi, huyu ana pesa zangu nazitaka. Hakuna mwanadamu atasamehe kiama, uyua hilo. Ikiwa hukumuomba msamaha hapa, usitarajie hataomba na msamaha kule. Ule naye amezoea, ukimwambia nisamehe ukusamehe, ila kiama, kwa sababu kiama kila moyo ni roho, ataka thawabu tu. Tumefahamu? Tumefahamu vizuri? Haki zinaofungamana na mwanadamu zimejengewa si kwa kusameheana. Hawakubali wanadamu, huona ndio opportunity, si haba. Yule mmoja alikuja kuniambia mimi hapa, ustadh, mimi ndugu zangu bwana wamenidhulumu sana. Mimi namwambia sujudu kwamba wewe siku ya kiyama hutokwenda kushikwa umemdhulumu mtu, wewe ndio ukushika, wewe umewadhulumu. Yahi, adai wao na serikali na anaidai serikali, anaishi kwa amani ni upi? Hamu yalifahamu ile swala. Sasa mimi najua mimi piga mifano ya matajiri na hapa hakuna matajiri. Mtu adaiwa na serikali na mtu anaidai serikali, anailala kwa makini ni upi? Siku zote anaidai. Sasa wewe ukidhulumiwa, shukuru kwamba wewe hujadhulumu, kwa sababu siku ya kiyama huna wasiwasi, hakuna mtu atakufukuza. Sasa yauma firu almar'u min akhihi ni yule alokuwa akiwaendea kinyume hawa wa ummihi, endeo kinyume mamake. Lakini yule alikuwa akimsimamia mamake, kina Uwaisul Qarani, hana kukimbia, yeye utafuta watu kuwasaidia. Ishi na wazazi wako vizuri, siku ya kiyama utakuwa umefungua kifua namna hii. Yaani si kila mifano ni kwamba ni kwa watu wote. Wale ambao kwamba walikuwa hawasimamii wazazi wao, hawawajali wazazi wao, hawawathamini wazazi wao, wale ndio wale watakao kuambia wazazi, mama niangalie na mimi mwanao, mimi mwanao. Mama akwambie mimi mwenyewe uzenge wa kunisaidia. Lakini wale walikuwa wakikaa siku zote wakihimizana kheri, hakuna kukimbiana. Mwanangu ndo uko wapi mwanangu, mlikuwa kutafuta mamangu. Wewe uko kwenye mambo ya kheri, mwanangu, mwanao umemsomesha mambo ya kheri, mwanao umemweka katika msimamo mzuri, mwanao amekuwa mcha Mungu, mwanao ajua, mwanao kwenda kumsomesha mambo. Leo hana nafasi na wewe, hata kukwambia mama hujambo, hata kukwambia mama hujambo, watarajia wewe siku ya kiyama atakutafuta?
Mungu atupe imani. Ndugu zangu, hizi aya za kitisho sana. Hizi aya hakuna starehe ndani yake. Mwenyezi Mungu auliza wale wasema haula alladhi aghwayna aghwaynahum kama aghawaina, tumewapoteza wao kama tulivyopotea sisi. Hakuna anayepotea atakaye mwenyewe kumwambia bwana, mimi nimepotea, lakini tafadhali we angalia wavutaji bangi, wavutaji unga, walaji marungi. Hakuna haja ya kumwambia oh, usiingie, tuate sisi tu hukutosha. Hela basi wenyewe utafuta njia ya kufanya nini, ya kutoka. Ushawahi kuona grupu hiyo? Yaani ukinijibu hakuna haimaanishi kwamba wewe ulikuwemo. Maana kila mtu ukiuliza swala la bangi leo mtu cha kujibu asikaonekana yeye ndo alikoko. Hono ni ulimwengu watu wamepitia. Ikiwa hukupitia kuingia, lakini umepitia marafiki. Ushamuona wewe mtu akaja akakushtakia kwamba bwana do wewe ile maskani wanikataza bwana kwenda. Kwa nini? Wanaambia wao washapotea tosha, hawataki tena. Bali uzengea kampeni na wengine. Kwa sababu ule mkubwa anayesimamia hupewa na senti na akakuondesha mwanzo mwanzo bure. Wewe onja nawe bwana, kisipopata senti mimi niko sponsor wako takupa bure. Sasa ikishakushika atakwambia nenda kampokonye mamako dhahabu, nenda kamuibie babako katika kadhaa kadhaa kadhaa. Wewe sasa uko tayari kuibia hata wazazi wako kumfurahisha yule. Sasa angalia, asema wenyewe sasa waje taarifu, wamwambie Rabbana haula alladhina aghwayna aghwaynahum kama aghawaina, si tulikuwa tumepotea tukaona tusipotee peke yetu tuwapoteze na wao. Subhanallah. Tabarrana ilaika, sisi tumejitenga na wewe. Makanu iyana yaabudun, yale walikuwa sisi tulikuwa tumepotea tu na sisi tukaambia lakini usituadhibu sisi kwa ajili ya wao kupotea. Sisi tuliwaita tu jamani, sisi tumepotea na nyinyi ndoni mupotee. Ni wao walitukubali, hatukuwalazimisha. Sisi tumeitenga, hatumo, hakuna tulomtia mbati, lazima uingie huku. Kwani hapa kunapofanywa mikutano isokuwa na maana watu hushikiliwa mboko. Zamani sisi tulipokuwa vijana, nakumbuka amu kukiwa na Madaraka Day, sijui nini day, hizi day day zote hakuna siku mbovu katika maisha yetu ilikuwa kama hizi day day. Na ndio siku tulipopata uhuru wa kisawasawa, hakuna mtu alikwenda kwenye day. Wezi jiulize hizi day mpaka mwisho. Madaraka Day, Kenyatta Day, Moi Day, sijui nini day, Mateso Day, maanake zote ni Mateso Days. Ilikuwa nyumba mama zetu hutiliwa kufuli kwa nde. So mama zetu hawapendi kwenda kwenye mambo ya majukwaa ya kisiasa haya. Hapo bisa sio mijana yake ya sasa iko mbembe. Haina haya, haina lolote. Kisha tena kwambia mimi hunijui mimi maarufu, ukiingia kwenye mitandao utaniona. Maana yake mimi sina haya. Hunijui mimi ni yule ambaye hana haya. Wewe uingie kwenye mitandao ile utaniona mimi sina haya bwana. Mimi mnajitangaza sana. Subhanallah. Mama zetu walikiona ni jambo, wakituambia sisi tulieni kufuli. Tukiwatilia kufuli na sisi hatuendi kule, henda zetu baharini. Kama kweli nanyi polisi mwataka sana kutushika, doni baharini. Kwa muangalie kama hatuanushi mai mkatoka nde kwa kama zibora. Sasa mikutano kama ile zamani watu walikilazimishwa, waweza kunena, waweza kumwambia ya Rabbi, hatukwenda kwa khiari. Manake ilikuwa lazima polisi huzunguka miini jamani. Na ndio kama makumbuka mada yangu niliyoizungumza Ijumaa, ilikuwa ni Masjidi Sharifu Ali, si hapa. Nikasema Mwenyezi Mungu amejalia katika hii dunia watu ni wawili. Mitume kazi yao ni kumiliki nyoyo kwa mapenzi, na wafalume, mitume na wafalume. Wafalume kazi yao ni kumiliki mili kinguvu, wataka hutaki, hapinga uone. Nenda kwenye chama kingine uangalie. Mumeona mtume akamwambia mtu, hey, kiwa husilimu takuwa? Hakuna. Hakuna. Hakuna mtume alikuwa akamwambia mtu ukiwa husilimu unakuwa. Hakuna. Hakuna dini ilikuja akatwambia uweni. Ukisoma Qur'ani, angalia Qur'ani yakwambiaje? Qatilul ladhina yuqatilunakum, piganeni na atakaye kukupiga. Maana ikiwa hakupigi, ikiwa hakupigi, Usimpige. Hakuna aya iliyokuja direct ikatuambia sisi pigeni. Mimi juzi kuna mmoja amecomment kwenye nini zangu, we ustadhi, we mambo yako ya kike tu, mbona huzungumzii jihadi? Jihadi gani itakayo wewe? Huko jihadi kusimama na hawa wanawake tukawanyosha wakaingia kwenye ndia ya kisawasawa, jihadi toto? Wewe uzungumzia jihadi, wataka watu wazungumzie jihadi. Ulimwambia, ulimtongoza nani asilimu? Mtu hajaliwa kumtongoza mtu ngaa asilimu. Mfanyikazi wake wa nyumbani tu kumwambia, jamani, ni sisi Kenya tuna maisha mazuri sana. Wawe huko mtu Kenya amemwona mtu si Muislamu akamwambia bro, vipi si usilimu? Akakutia ngumi huko, atakwambia ni sawa au si sawa. Wewe hujajaliwa kumwambia mtu tutakwenda jihadi. Pumbavu wahid. Jihadi ya muhimu ni kusilimisha watu. Watu hawafahamu maana jihadi. Jihadi ni kumtoa mtu katika ukafiri, na hakuna jihadi nzito kama jihadi ya kupambana na nini? Mimi nanena namna hii, wallahi kumuingiza kwa Muislamu katika Uislamu ni kazi rahisi kuliko kumregesha Muislamu katika Uislamu sahihi. Manake huyu haujua, yani umpate mtu yenda hivi, watu wawili wamefuatana, bosi Ahmad Albeti wenda wa ndao Kibokoni, si huku ni huku. Oh, asante bwana, shukran. Ni kwamba miskini alikuwa enda huku na yeye hajui, lakini umemwona na mwendani wake wendemeni Habshi, na yeye Habshi enda mimi pia nenda Kibokoni, si huku ni huku, najua si huku, lakini ni hata nitaka kupotea. Utamfahamisha vipi? Amekwambia haswa mimi nitaka kupotea, utamfahamisha vipi? Ni Waislamu wangapi leo wametoka kwenye njia zilizokuwa sawa na wajua wao hawako njia, lakini hataki kuambiwa, na ukimwambia balaa wewe na yeye. Bwana, msituingilie bwana. Kuna mmoja mimi amekuja darasani hii Ramadhani, nikamuona nikamwambia bwana, sikuoni tena. Niambia, ah, ustadhi, wewe darasa lako ni zigongo tu. Yaani kama huko sawa, sasa mimi kupiga palasta? Wewe nyumba umeona kukuta hii imepasuka, utaipiga palasta au utaitotomea uiongezee majiwe? Unaona imepiga ufa mwanzo mpaka mwisho, hati ya brush tu haina neno. Hey, itaanguka hii. Ataka ima uvundo ukuta au angalia ni ndia gani ushaliki shaliki. Sasa wewe nataka uye hapa kupapase papase kupapase papase. Naambia bwana, ile darasa la tafsiri hakuna hata kuteka. Ya akhi, kwani sisi tuko hapa? Basi inua mikono namna ile kushike hapa uteke. Basi umma wapotea, umma wadodomea. Tuketizie tupambazane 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 mpaka lini? Tutakwenda kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu, ni masuhulia yetu. Sikutukani, kukutukana sitakutukana kabisa, lakini aya zimekuja zaonesha namna gani watu watakwenda kulaumiana kesho siku ya Kiyama, kumwambia ya Rabbi, sisi kweli tumewapoteza hawa, lakini si wenyewe tulikuwa tupotezee na hatukuambia kwamba sisi mawalii. Mimi siwatukii watu wa siasa, lakini kuna mtu wa siasa alikuwahi kukuita kwamba ndo ushirikiane na sisi twende peponi. Lakini atakuweka wewe na wanawake mixi, mule ngoma, kuleni raha, akuulize tena sijui ni raha si raha, wewe raha hiyo. Hiyo ndo raha. Angojea utakwenda kuiona kesho kiyama. Na wewe uitikie raha. Ndugu yangu, raha yoyote ikiwa mwisho wake si pepo haifai kuitwa raha. Na shida yoyote mwisho wake madamu itakuwa ni pepo haifai kuitwa shida. Na ndio kaona Mtume sallallahu alaihi wasallam akasemaje, inna Allaha yuhibbu an yara abdahu ta'iban fi talabil halal. Mwenyezi Mungu huona raha akimwona mja hutafuta halali. Ule mja anayesumbuka kwa ajili ya kutafuta halali, Mungu huona raha sana. Kwa nini? Kwa sababu ajua mwisho wa tabu ile itamtia wapi. Lakini wewe uketizio umekuwa huzifunga zile nyunga, tia huku kitalifa kimoya, tia huku kitalifa kimoya, haya hichi peka Likoni, hichi peka wapi, hichi peka Amu, hichi peka wapi, hichi peka wapi. Wewe uketizia kwenye AC huibembeleza tu namna hii, wewe utachomwa. Sasa Mwenyezi Mungu atuambia, sikiza wanajibu, haula alladhina aghwayna aghwaynahum, tuliwapoteza wao, kama ghawaina, kama sisi tulipopotea.
Tabarrana ilaika, sisi tumejitenga na ule utukufu wao na zile cheo zao. Ma kanu iyana yaabudun. Subhanallah, manake hawa hawakuwa wakituabudu sisi bwana, sisi si waungu, hatukuambia bwana nyinyi tufuateni sisi, lazima mkitufuata sisi mtaongoka. Si tuliwaondesha na wao kaona sisi tuko kwenye starehe, wakakubali kutufuata. Na ndio nilipoanza darasa nilikwambia, ndugu yangu, angalia wewe unayemfuata, utafurahia kesho kuwa na yeye, utapendelea kesho kuwa na yeye, utaona raha ukiambiwa wewe ni mfuasi wake. Hebu niwaulize suala fupi tu, nani kesho hataki kuwa na Mtume Muhammad? Ainue mkono. Nani hataki? Nani atakaye ainue mkono? Usipoinua atakuwa hutaki. Usipoinua usitie huelewi. Ni nani ambaye kesho hataki kuwa na Mtume Muhammad? Hakuna. Nani atakaye kuwa na mtume kesho? Mwana sote sote. Na mtu kwa kifua raha, hata kama kuinua miwili angeinua. Allahumma salli wa sallim alaihi wa ala alihi. Kwa nini? Kwa sababu ndio hamu yetu, ndio furaha yetu. Lakini mwingine yoyote kama yeye si kwa ajili ya huyo amemfuata mtume, hatuna haja naye. Sasa kwa nini wewe leo ujizatiti na mtu kesho hutotaka kuwa na yeye? Angalia, huyu itakuwa ni sababu ya wewe kuwa karibu na mtume sallallahu alaihi wasallam. Atakufaa yeye mwenyewe, atakuwa karibu na mtume sallallahu alaihi wasallam. Rabbi, tutie peponi pamoja naye, amini. Ona watu walikuwa wakiomba kuingia na yeye. Hakuna omba wa kuingia peponi sijui na mbunge fulani wala na rais fulani na Trump. Wataka kuingia, wataka uwe na Trump kesho? Kwa nini usupport? Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari. Hiyo darasa leo ilikuwa kidiku kidiku. Sijui ni hizi ngoma mbili zilokuja kwa pigo leo, maanake moja iko pande moja iko pande roho. Lakini nimefurahi kuona wendani wangu wakubwa zangu, lakini wendani wangu tumeishi nao kwa uzuri. Mikiona kama nyinyi wauzidi kufurahi.